Kwa majina ni Josephine Kasei, Facebook ni Lady Tosha. So najua wengi wanaelewa hiyo, na nashukuru sana kuwa nanyi kwa saa hizi.
Josephine Kasei, kwa sasa uko wapi?
Niko Saudi Arabia upande wa Jizan.
Oh, umekaa huko for how long?
Nimeanza mwaka yangu ya 12, nimemaliza 11.
What do you mean?
Nimemaliza huku miaka 11 kamili. So nimeanza mwaka yangu ya 12.
Umekaa hapa Saudi miaka 12?
11 zimeisha.
Ah.
Ya kufikia Disemba ndio nilikuwa namaliza 11, so nimeanza ya 12.
Tuko hapa na Josephine amesema amekaa miaka 12, saa hii ameshika wa 12. Tunataka atuelezee kidogo. We ni Kemboi Josephine?
No, niko kwa mdozi.
Na umekaa miaka 12 na wewe sio Kemboi?
Sijawahi Kemboi na sijawahi badilisha nyumba, niko tu na mdozi wangu ule nilianza naye kutoka 2011.
Ulikuja 2011 hapa Saudi?
Yes.
Na hujawahi enda nyumbani?
Huwa ninaenda kila baada ya miaka 2. Oro nikipenda kuongeza niende baada ya miaka 3 ni juu yangu. But kawaida naendanga baada ya 2 years.
Kwa hivyo wanakupenga.
So naendanga nikirudi.
Oh. Na Josephine, umesema haujawahi badilisha nyumba kutoka 2011, umekuwa ukifanya kwa nyumba moja?
Mmoja tu, mdozi mmoja tu.
Ah.
Yeah.
Na maybe huko nyumbani, maybe zile changamoto ziko hapa Saudi zenye watu wanasemanga kuna maybe kuna wenye wanachunga mbuzi, kuna wenye wanaosha nyoka, kuna watoto. Hizo ni za ukweli ama ni uongo?
Okay, Saudi wacha tuseme changamoto ziko. Na about kuosha nyoka, kuosha maumbwa, siwezi changia because mimi sijaona hizo vitu. Ninasikia tu pia. Kama ziko hata mimi sijui, kwa sababu katika hii familia or mahali tunatembea tukikutana na familia zingine, sijawahi kutana na hizo vitu, wala umbwa wala chochote kwa hii family sijawahi ona. So hapo siwezi nikadanganya, ninajisikia tu wewe pia. Lakini kuhusu kufuga kama mambuzi, kukamua mbuzi, hizo ninaelewa, hizo ziko. Kuna wale ambao wanafanya kazi hizo, kuna hata za shamba, wale ambao wako mashambani.
Josephine, nikukate kidogo, maybe umesema kuna watu wanalisha mbuzi, wanakamua mbuzi, wengine wanafanya kazi hata kwa mashamba. Does it mean wakitoka Kenya wanajuanga wanakuja kufanya hiyo kazi hapa Saudi?
Naweza sema hawajui, wao wanajua tu wanakuja kufanya kazi ya nyumba. Lakini wakifika huku, unajua sasa mtu hujuangi unapelekwa wapi, mahali anapelekwa, kuna wale wanapelekwa town, kuna wale wanapelekwa maushago. Unaona, we unaenda tu kufikia kwa hizo kazi. Kuna wengi karibu tuseme tu hawajuangi wanaenda kufanya kazi gani, wanajua tu ni kazi ya nyumba.
Oa. So Josephine, umesema umekaa hapa miaka 12. Ni advice gani yenye unaweza pea Mkenya mwenye maybe anataka kukuja lakini kuna zile vitu anaonanga kule kwa social media anaogopa?
Ya, enyewe naweza sema Saudi kuna changamoto. Mimi siwezi kataa kwa sababu hata mimi nilipitia changamoto mingi ndio hata kufikia pale nimefika. Hata kuna zile bado ninapitia somehow. Lakini zingine ni kuvumilia. So chenye mimi naweza sema yule ambaye anataka kukuja hapa Saudia, yani asikize moyo wake. Usifuate kwa sababu Josephine amekaa huko miaka 12, nitaenda tu niweze.
No, usiambiwe enda, usitumwe. Ujishauri wewe mwenyewe, usikize pigo la moyo wako. Ukisikia moyo wako unakwambia enda, enda. Ukisikia moyo wako ukuambia usiende, usiende, because unajua somehow unaweza jiforce na kumbe unaenda kuanguka kwa shida. So huku kuko 50-50. Kuna wale ambao hawawezi kuvumilia shida, kuna wale ambao wanaweza vumilia. Na kuna ule ambaye ataona hata ka kitu kidogo aone kama ni madharau, aseme hataki kazi. Kwanza sana sana wasichana wadogo, mimi ningeomba kama we ni msichana mdogo na hujawahi pitia shida, hakuna haja ukuje Saudia. Hakuna haja because wasichana wadogo sometimes maybe familia itakuchukua kama we mtoto, ndio unaona hata wengine wanachapwa, eh? Ukibeba kichwa kidogo unachapa, wanakudharau we ni mdogo, unaona. At least kama ni mwanamke mkubwa mwenye amepitia shida, mwenye ako na watoto, mwenye ako na nyumba yake, at least maybe kutakuwa na kaheshima kidogo, unaona. So changamoto zipo. Yule anataka kukuja akuja akijua Saudia kuna changamoto. Pia si ati unakuja tu unaanza kupata tu pesa, ukilala tu ukiamka unapata pesa. No, unafanya kazi na unaweza fanya kazi hata bila kupumzika. Unaweza fanya kazi bila hata kulala, unaweza lala hata few hours. Na unafaa kuamka ufanye kazi, na kazi unaweza fanya bila, na tena unaweza hata lala njaa. Unaweza lala njaa, wanaweza kula na we hata usikule. Unaona, so kuna changamoto.
Okay. Josephine, nikukate kidogo. Umesema umekaa miaka 12, unaendanga Kenya after 2 years. Unaendanga Kenya alafu unarudi na agent ama ukienda Kenya huwa unarudi direct?
Yes. Agent ni vile alinileta tu mara ya kwanza, sijai rudi kwa agent ndio anirudishe, narudingi tu mimi mwenyewe. Huwa tu
So hao watu wako
wananikatianga tu tiketi ya kwenda na kurudi. Oro kama wajanikatia ya kurudi, nikifika huko wananitumianga kama masiku zile masiku tumekubaliana nitaenda kukaa, huwa wananitumia ticket tu kwa simu yangu na ninaenda nayo airport.
So umesema umekaa kwa hiyo nyumba hujawahi badilisha nyumba tangu 2011 na ilikuwa na changamoto. Maybe unaweza tuambia changamoto zenye ulipatana nazo hapo kwa hiyo nyumba na utuambie ni kwa nini haukuchukua nini, haukukemboi kwa sababu umesema ulikuwa unapitia shida. Mbona hukukemboi?
Okay, changamoto zilikuwa na changamoto ambazo nilikuwa nazo ilikuwa ni kulala, sikuwa na time ya kulala. Kazi nilikuwa nafanya bila kupumzika. Wakati ninaamuka ni kuinama mpaka hata kulala. Because sana sana kulala nilikuwa na shida sana, nilikuwa nalala 3 hours pekee. Kwa sababu nitalala saa 10 na niamke saa 2. Unaona hizo ni 3 hours. Simalizi usingizi. So shida yangu ilikuwa naumwa na kichwa every day. And then changamoto zingine zilikuwa ni chakula. Unajua wakati tunatoka Kenya, unasikia habari za hao watu, unakuja kwanza ukiwa na ile uoga. Because unafikiria haujui vile unaenda kufanywa huko. So unaingiwa, unakuanga already umeingiwa na ile uoga, ile ubaridi. Sasa hata kuuliza kitu ni shida. Tena changamoto ingine, hatuelewani kilugha. Hawakuwa wanaelewa Kiingereza, mimi sikuwa naelewa Kiarabu. Sasa hapo ilikuwanga ni vigumu hata mimi kuwauliza anything, hatuelewani. So hizo ndio changamoto ambazo nilipitia sana sana sana. Upande wa chakula nilifinyika sana, niliumia sana, nililala hata njaa, nilifanya kazi na njaa, nilisikia kizunguzungu, niliishiwa hata na nguvu, na kile kilifanya nisikemboi, mimi sikukuwa na simu.
Nikitoka Kenya nilikuwa tu na kasimu kengine kabambe. Hata sikuwa najua kitu inaitwa Facebook or WhatsApp or whatever. Sikuwa najua vitu kama hizo because sikuwahi kuwa na simu ya touch. So nilikuwa na shida, nilikuwa tu na simu yani ya kucall pekee. So kufika huku hiyo simu kadi yangu haifanyi, ikawa hata kufikia watu wangu ni ngumu. Sasa every mwezi ikiisha, niliongea na madamu tu, yani hata vile ile tu broken yenye hata haiwezi eleweka vizuri, nikamwambia nataka kuambia my family nimefika vizuri. So sometimes alikuwa ananipa simu yake mara moja kwa mwezi nipige na nitapigia tu mtu mmoja, pesa imekatika, just tu nimefika hivyo tu. So sikuwa na wakuambia na sikuwa na mtu anaweza nichanua, nitampata wapi hata sijui. So nilikuwa na hizo changamoto ilifanya tu nivumilie. Hata hii mambo ya embassy nilikuwa sijui, Sikuwa ninajua anything, so niliishi hivyo tu vile nilikuja. Chochote kile kilikuwa mbele yangu nilivumilia. Hata mahali pa kulala sikuwa na mahali pa kulala, nilikuwa nalala kwa store. Hata kabla nipewe hiyo store kulala, hata niko na picha ambayo nilipiga kama ninalala kwa kabati za jikoni. Nilikuwa nalala, yani hizi kabati za jikoni nalala juu yake, sikuwa na mahali pa kulala, yani hawakuwa wananijali nalala wapi. Hata nitakutumia hiyo picha, utakuja kuona nilipiga picha. So nilikuwa na wakati mgumu, nililala hapo kwa hizo makabati kwa muda karibu hata mwaka mzima. Asi. Ndio nikapewa karumu kengine, yani kastoo. Kastoo tu, choo ndio hii, na hata kukuwa na kitanda, kulikuwa sijui kama unaelewa hiyo kitu yenye unaweka mtoto ndani handul, unaanza kupepeta mtoto, hiyo kikitu kinakuanga na miguu nne, ndio nilikuwa nalala juu yake. Sikuwa na mahali pa kulala, na nimelala hapo kwa miaka karibu miaka 3, Nikilala tu kwa hapo karumu, ndio sasa nikapewa mahali pa kulala pengine. You see, so hizo ndio changamoto.
La.
Wanaweza piga chakula, tunasaidiana na yeye kwa jikoni, lakini atapiga na wabebe hiyo chakula yote wapeleke waende kuserve, either wamalize or ungoje wakule ndio wewe ukule yenye imebaki. So sikuwa napaguliwa hata food, na ikiwa watabakisha chakula ikuje jikoni, ataniwekea kwa sahani hivi kitu vijiko mbili tu na nikamchele ujue, na umefanya kazi kutoka saa 2, ulikunywa tu strong tea asubuhi. Oh, nitakula hako kamchele hata akatoshi kwa tumbo, hata sisikii kameenda wapi, naanza kutetemeka, hata tumbo ilikuwa inatetemeka hivi mpaka nasikia kizunguzungu. So chenye kilifanya sasa, nilikuwa naamua tu asubuhi vile nimekunywa ka strong tea na kamkate, sasa hako kamchere sitakula, nitaamua kushinda hivyo and then hako kamchere nikule kitu 6 because sitapewa kitu ingine usiku. Hao watakula tu hizo mikate zao wala wanunue kitu nje, mimi sipewi na sijui niulize, sijui nisiulize, so nilikuwa na hiyo uoga. Hata nikiona kitu kwa friji ninaogopa kuchukua because nafikiria labda watanigombanisha or so, sababu unajua hao watu ukiangalia face zao sometimes wanakaanga kama Judas. So nilikuwa mimi ninawaogopa sometimes, nilikuwa na uoga na sikuwa na mtu wa kuambia, so nilipitia changamoto kusema ukweli, niliishi kugonjeka, niliishi kumeza Panadol, lakini ugonjwa wangu ilikuwa tu ni kichwa because ya usingizi. Hayo ndio changamoto niliyapitia.
Na nyumba ilikuwa inatoshana aje?
Okay, nikikuja nyumba kwanza ilikuwa tu ni 14 rooms, ilikuwa 14 and then baada ya miaka karibu 3 hivi wakaongeza hiyo ghorofa na juu, sasa ziko 21.
Na mko kadama wangapi?
Niko tu peke yangu.
Unaosha room 21 peke yako?
Yeah, nafanya kwa room 21.
Na choo?
Choo ziko 10, nikiongeza na yangu ni 11.
Na unasema hiyo time hukuwa unalala vizuri, au kuwa unapewa chakula vizuri, au kuwa unajua lugha yao, na hukuwa na simu.
But ya hizo ni miaka 2 zenye nilikujia za kwanza. Sikuwa nalala vizuri, nilikuwa nalala saa 10, yani saa 10 yani sijui ni ndio za asubuhi, nilikuwa nalala saa 10. Kwa hiyo nilikuwa nalala tu saa 11, saa 12, saa 1, saa 2 nafaa kuwa kwa kazi, na hizo ni 3 hours pekee. Na nitainama kazi kutoka asubuhi bila kupumzika. Hata akiona tu ndio unafikiria ndio umemaliza kazi, ukae tu hivi kidogo, anachungulia aone umekaa, amekuita, amekupatia kazi nyingine. So sikuwa na time hata ya kupumzika. Sometimes nilikuwa naenda kwa room, badala ya kulala hizo 2 hours, nitalia kwanza, ninalia, napiga picha watoto wangu vile nimewawacha wakiwa wadogo, huku ninateseka, naona kama nitakufa because ninaona kama nilikuwa naona nikiishiwa hata nguvu, naona maybe naweza kufia huku na hata wasijue. So nilikuwa na ugumu sana, lakini baada ya 2 years nikaenda nyumbani. Hata sikuwa nataka kurudi, nilikuwa tu naomba tu, nikiamka asubuhi nilikuwa naamka kuhesabu nimebakisha miezi ngapi. Hakuna siku ilipita kama sijahesabu ni miezi ngapi zimebaki kuenda nyumbani. So wakati nilikuwa naota tu nikipata kama nimefika nimepiga hii nyumba mgongo, sitawahi angalia nyuma. So after 6 months kuna sister yake alikuja na alikuwa ameniona mbeleni before wakati tu niliingia. So sikuwa mkonde, nilikuwa mnono. So wakati alikuja alipata nimekonda zaidi, mwili imekuwa nyeupe, hata ukiangalia mdomo ilikuwa white, mikono ungeniangalia ilikuwa white kabisa. So akakuja akaniuliza jikoni, yeye alikuwa anaelewa Kiingereza kidogo. Hata hiyo miezi 6 nilikuwa nimeanza kusikia Kiarabu. So akaniuliza, "Josephina, kwani hukulangi?" Unajua ile hasira yenye ilikuwa inaishi hapa kwa shingo, nilisikia ikitaka kupasuka, badala ya kumjibu nilianza tu kulia. Hata nilisikia kupiga mpaka nikasikia shingo imejaa uchungu because nataka kupiga nduru lakini nimezifungia. Sasa ni machozi tu inatiririka. Vile aliniona hivyo akaenda akaongea na dada yake akamwambia, ai, patia huyu mwanamke chakula atakufia hapa. Sasa alikuja tu jikoni akiniambia watu wanasema hukulangi, kula kula, hivyo ndio aliniambia, unaona. So nilikuwa na wakati mgumu wakati na sikuwa na wakuambia. Nilijaribu nikemboi, kuna siku nilipelekwa bank sasa kutuma pesa, nikakutana huko na Mkenya mmoja kwa hiyo bank, tukaongea ongea hapo, akanipatia contact zake. Nilikuwa tu bado sijanunua simu, niko tu na ako kabambe, hata sina habari naweza nunua simu. Yeye ndiye akanipa namba yake. Sasa nilipopatako credit nikampigia, kumpigia yeye ndiye alianza kunichanua sasa, alikuwa Mjaluo. Akaanza kuniambia waambie wakununulie simu ni pesa fulani, ni pesa fulani, waambie wakununulie simu ya touch. Sasa ndio nikaanza kuwaambia, nikawapatia kwa mshahara yangu hiyo, nikaenda nikanunua simu. So hapo ndio nilianza kujua kumbe kuna Facebook, kuna WhatsApp, sikuwa ninajua. Ndio nikaanza kupata mawaidha kutoka kwa mtandao, ndio hata nikakuwa sasa na nguvu ya kukaa huku. Bila hiyo hata sijui vile ningekuwa.
Wa.
Unaona?
So Josephine, maybe tutarudi tena tuwapee part 2. Hebu tuambie tukimalizia, unaweza ambia Wakenya wenye wana plan kukuja hapa Gulf aje?
Kusema ukweli, nikimalizia, mimi siwezi ambia mtu asikuje kazi na siwezi ambia mtu akuje kazi. So ni mtu mwenyewe achukue yani uamuzi. Hata mimi nikikuja huku, hii vitendo unaona vyote vilikuwa vinatendeka, wanaua watu, Wanarusha watu kwa magorofa, wanakupati, unalala na maumbwa, sijui wanakuuza kwa wanaume. Zote zilikuwa zinatendeka kwa, tulikuwa tunaziona kwa ma TV. Sikuwa najua mtandao, tulikuwa tunaona kwa ma TV tu vile watu wanapigwa Saudi, wanarushwa kwa ma TV. So but kwa roho yangu wakati tu nilichukua step ya kutaka kusafiri, mi roho yangu iliondoka Kenya. Wakati huo tu siku nianze kutafuta passport, kila mtu alinishauri nisikuje, kila mtu alinishauri Saudi, oi Saudi, oi Saudi, but nilikuwa nasikia, but roho yangu bado inaniambia tu enda ujionee wewe mwenyewe, enda ujionee wewe mwenyewe. Si kwako na rafiki wala mtu wa ukoo mwenye alikuwa amekuja Saudi nisema ati niliona fulani nikaona wache niende. No, niliamua tu kivyangu. Hata kwa familia yangu ni mimi mtu wa kwanza kusafiri nje ya Kenya. So sikuwa nimeona kwa mtu yoyote, but niliamua tu. Wakati niliona hao watu wakitafuta agent, wakitafuta watu, mimi nilisongea karibu nikawauliza, kwani nini inaendelea hapo? Walikuwa Wakikuyu, nilikuwa sielewi wanasema nini. Ndio mmoja akaniambia wanapelekanga watu ng'ambo. Hapo ndio nilianza process. Kwanza tu hivyo, roho yangu ilitoka Kenya wakati huo, na nikasema though sana sana nilikuanga nasikia ukifika huku unauzwa kwa wanaume. Mimi kwa zile shida nilikuwa nazo Kenya na zile nimepitia na vile watoto wangu nilikuwa nao wanahangaika, ilinibidi nikasema hata kama ni kuuzwa kwa wanaume sijawahi fanya hiyo kazi, but from now nimeamua kama nitauzwa na nilipwe, watoto wangu wapate kukula, I'm ready because mimi si bibi ya mtu na mimi sio virgin. I will do it. Nilitoka Kenya kama nimeamua. So ndio maana ninasema mtu afanye uamuzi wake because huku kunaweza kuwa kuzuri kwangu, kuwe kubaya kwa ule mwingine, kunaweza kuwa kubaya kwa huyu, kuzuri kwangu. So mtu asiogope. Watu wakuje tu kazi. Kuna wale wanakuja kazi wanafanya wanafanikiwa, kuna wale wanakuja wanapitia kweli magumu, but ni kuomba tu Mungu akutangulie. Hilo ndio naweza waambia.
Aya, sawa guys, acheni tumalizie hapa, tutarudi tena na part 2. Kwa hivyo stay tuned na muendelee kufollow. Thank you so much for watching and to this far. So Josephine, bye.
Bye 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 sana, nimewapenda sana na Mungu awabariki.
Aya, thank you.
Yeah.